Hapa ni Mwalimu Kuku Farm. Karibu rafiki mpendwa, nikukumbushe tu hata siku moja usije ukasahau pale unapotaka kuanza kufanya biashara au kufanya jambo lingine lolote katika maisha, kamwe Mungu hatoangalia kwamba una mtaji au hauna mtaji ili yeye aweze kukupa wazo la kufanya biashara. Kamwe usije ukasahau hata siku moja. Kabla ya kumshirikisha baba, mama, mke, mtoto, kuwa makini kusikiliza ile nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako inayokusukuma kufuatilia na kufanya jambo hilo. Oh, jitahidi sana kujitia moyo wewe binafsi ndani yako kabla ya kushirikisha watu wengine, kwa sababu hata hao unawashirikisha kuna wengine walikwisha kufanya jambo hilo wakashindwa, na kuna wengine pia waliofanya wakafanikiwa na wanazidi kusonga mbele. Oh, kuna watakaokupa historia chafu kwamba kuna walioshindwa katika jambo hilo, kuna walioanza kama wewe na mtaji mdogo wakaishia njiani. Watakwambia na wewe hakika utotoboa. Kwa hiyo wazo lililopo ndani yako kama bado halijakomaa, halijaota mizizi, ni rahisi sana ukaliacha ukalitupilia mbali na kushika mambo mengine ambayo ni nje ya malengo. Kwa hiyo jitahidi sana kupambana na hiyo sauti iliyopo ndani yako binafsi inayokuambia huwezi kufanya hii kitu. Lakini pia pambana na hao wanaokujia na kuambia hii ni sio level yako, hii ni haiendani na uchumi wako. Mtazame Mungu wako alioanzisha safari ndani yako, atakutia moyo, atakuinulia watu wa kukushika mkono, wa kukusogeza hatua nyingine. Oh, usiache kusonga mbele, pia ujaribu kukumbuka na yale mambo makubwa na magumu ya kale ambayo ulishawahi kukutana nayo na ukashinda na ukavuka na kufikia hapo ulipo sasa. Binafsi Mwalimu Kuku Farm na mimi nilikutana na changamoto za kukatishwa tamaa, za kuambiwa kwamba siwezi. Nilivyoambia nataka nianze na kuku 100, waliniambia nianze na kuku wawili au watatu ndo nitakao waamudu. Lakini pia nilikutana na wengine ambao walikuwa wanakosa soko la bidhaa zao, hawakuniambia, lakini wao ndo wamefeli kwenye mbinu ya kazi, waliniambia soko halipo. Nilikutana na wengine waliofuga kuku wakafa wote au wakafa nusu ya idadi, hawakuniambia wao ndo hawana maarifa, waliniambia kwamba kuku wanakufa kufa ovyo. Halo.